Na maana ya kurusha klipu hii ya vipimo ni kukuonesha namna gani vipimo vinakuwa na majibu tofauti, ndio maana yake. Na hatuwazi tu kichwani, tunathibitisha. Ukiona nimezungumza kitu ujue nina ushahidi nacho zaidi ya mara mbili tatu. Huwa sipendi kuongea kitu ambacho nikiambiwa thibitisha nianze kujitafuna midomo. Hapana. Mtu mwenye akili timamu ni yule mwenye kujua anachofanya na anafanya anachojua, na akiambiwa haanzi kubadilisha badilisha kauli, atakuwa pale pale kwenye msimamo ule ule ambao yeye aliutamka kwanza. Sisi sio wanasiasa, mwanasiasa hata ikwambia kuna mvua toka nje kwanza ukathibitishe. Anashika kitabu cha Mungu, anajua kabisa hichi ni kitabu cha Mungu, anasema uongo. Kwa hiyo sio sisi hapana, sisi hatusemi uongo na hatuna haja, hatuna sababu ya kusema uongo. Kwa hiyo ukiona nimekwambia kitu, kwanza sintobadilisha kauli, lakini pili na uhakika nacho zaidi ya mara 3, 6, 4 na hakika nacho. Lakini nachotaka ni kuendelea kuthibitisha na kuendelea kutokea kuendelea kupatia jawabu changamoto ambazo zinajitokeza kwenye wagonjwa kwenye swala hasa la vipimo. Ndio maana tunapima hivi, tunapima hivi ili kutafuta njia mbadala ni ipi. Sasa ningewasihi wale wanaokutana na changamoto hizo wawe watulivu, wawe wavumilivu. La pili, gharama. Sisi mimi T.R.Msigwa sina msaada kutoka serikalini, sina msaada kutoka kwa matajiri. Utokea baadhi nikawabana marafiki zangu ambao wana hela nyingi sana, waambie bwana mnunulie dawa huyu au msaidie huyu au toa kiasi fulani na sisi tutafanya hivi ili tuwasaidie watu, angalau watu wapate mafanikio. Ikitokea bahati ya namna hiyo, ndio maana huwa natoa punguzo. Bwana leo natoa punguzo, ujue kuna watu wamesaidia hicho kiwango. Tafiti, maana kuweka ile barua ni kuonesha kuwa hata wakubwa tumewaomba ili tufanye tafiti kwa pamoja ili tuweze kuwa na watu wengi wataotumia dawa hiyo, alafu tuwe na majibu ya pamoja. Kwa sababu mimi napatikana sana kwenye mitandao na ndio inanikutanisha na watu Marekani, watu wa Uingereza na mataifa mengine ya Afrika, Kenya na kadhalika, ambao kila mtu ananunua dawa dozi moja moja na kadhalika. Ni ngumu kukusanya watu 100 au 200 watibie bure, ni ngumu sana kwetu, hatuwezi. Kwa hiyo mgonjwa lazima ujue una wajibu wa kupigania afya yako. Kupigania afya yako ni kununua dawa. T.R.Msigwa hana uwezo wa kila mtu.